Ukiwasikiliza sasa hivi ni kama taharuki kubwa sana imeingia Simba Sports Club. Yaani simulizi zimekuwa nyingi sana, mara kiongozi fulani aondoke, Mangungu aondoke, Try Again hatumtaki, Moni kama anatuzingua. Ni maneno ya mashabiki wa Simba wakiwa wanazungumza. Akatokea mdau anasema kwamba ili Simba izime hii trend ambayo iko kwa sasa, mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa ni kushinda mbele ya Young Africans. Inawezekana Simba akishinda mbele ya Young Africans, kelele zitapungua na itafanya Simba wakae kwenye zoni fulani hivi ya utulivu kwa namna moja ama nyingine. Unafikiri hoja hii inaweza ikawa inawapa nguvu sana Simba ya kwenda kufanya vizuri tofauti na michezo ya nyuma iliyoifanya, kwa maana wakaingia na ari kubwa ya kutaka kushinda ile kuzima hizi kelele ambazo zinaendelea kwa sasa?
Sasa hapo ndio changamoto ambapo inakuwepo sasa. Yaani ili Simba matatizo yao yaweze kusoviwa vizuri, wafungwe na Yanga.
Wafungwe tena.
Wafungwe tena. Simba akifungwa tena ndio itakuwa dharau, kwa sababu Simba akifungwa si ndio ubingwa ameukosa? Utakuwa ubingwa wa tatu mfululizo kwa Yanga.
Yaani wewe sikiliza beki mchawi.
Kwa hiyo watu wataanza, sikia sasa.
Wewe unataka Simba ifungwe.
Sikia, umeniuliza swali kuhusiana na kama Simba wakishinda
Itapungua.
pressure ikipungua, hata viongozi watajitathmini,
Inabidi wafungwe.
wafungwe tena. Yaani wakipata ile machungu yenyewe kabisa, zile feeling nzito, hapo ndo wanaweza wakabadilika. Kwa maana unajua ukitizama mafanikio ambayo Simba wameyapata wakaja kuelezea kwenye mkutano mkuu, yalikuwa ni kichekesho. Ubingwa wa Community Shield, ngao ya jamii, ngao ya hisani ile sawa, lakini sijui yale masuala sijui ya kibegi na masuala sijui ya nini, yale yote yale yalikuwa sio yani sio mafanikio, sio mafanikio.
Kwa jamii. Kucheza ile African Football League.
Kwa hiyo ukitizama wananchi au Yanga wakiingia kwenye mkutano mkuu, mafanikio yatakuwa tuna ubingwa mara mbili mfululizo, tumechukua ubingwa wa FA mara mbili mfululizo, tumechukua ubingwa wa nanili sijui wa ngao ya hisani na wenyewe walichukua, fika finali ya kombe la shirikisho, walikuwa wanataka kupiga hatua ya 16 bora, wamefika robo finali. Kuna kitu watakisema ambavyo vilikuwa ni vigeni kwao, si ndio? Sasa wewe kwa mafanikio ya Simba kujilea na vile vitu ni sawa sawa. Sasa ukiachana na hayo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika vifanyike kwenye uongozi wa Simba. Masuala ya usajili, promising za wachezaji wakina Cesar Lobi Manzoki, masuala ya uwanja, walishachanga mchango, haikujulikana nini kimetokea.
Ile bukubuku ile.
Umeona? Project nyingine zilikuwa nzuri kabisa za vijana zilianzishwa, hamna kilichoendelea, si ndio? Tunakuja kwenye masuala ya wachezaji, usajili. Asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamewasajili wamefeli. Usajili uliopita wote mchezaji aliyefaulu ni nani? Ukiwataja, ukiwatizama, Che Malone Fondoh,
Ngoma Fabrice
Fabrice Ngoma. Hao watu mwingine nani sasa?
labda na Ayub
Unauza Jini na Ayubu. Na Nyele aliingia tena baadaye. Jean Baleke unauza na Moses Phiri, unamleta Jobe na Kennedy na Freddy.
na Fred
Umeona?
Kublan.
Kublan, yeah. Lakini ukiachana na hao wachezaji, je, angalia wachezaji ambao walitakiwa waje Simba alafu wakawakosa na wachezaji ambao wamewasajili. Unamkataa mtu kama Max Nzengeli kisa appearance yake hujamwangalia ndani ya uwanja. Unamkataa mchezaji kama Pacome Zouzoua.
Kwamba Max alikataliwa kwa sababu ya appearance yake.
Shamba boy yule.
Yaani amekaa kishamba shamba.
Shamba boy. Lakini pia hizo sisi tunazipata kwa sababu tunawasiliana na mawakala. Tunawasiliana na mawakala. Lakini pia bado mchezaji kama midfielder moja hivi ilikuwa Raja Casablanca, anaitwa Roger Ahalu. Yaani Simba kawekewa hapa Roger Ahalu, hapa Babakari Sali. Ngana kuchukua Babakari Sali. Yaani Simba kwa mfano mfikiria, wana Roger Ahalu, huyo mchezaji alikuwa Raja Casablanca, sasa hivi kwa Esperance de Tunis. Na anaanza panga pangua. Unajua ukiona mchezaji ngozi nyeusi, midfielder au tuseme kwa Kiswahili kiungo wa chini au kiungo wa kati, aenda kuanza moja kwa moja kwa kikosi cha Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Ahli, Waarabu wenyewe wanakutajia Waarabu wenyewe wale ngangali. Na sasa hivi anaanza Esperance. Basi ujue mchezaji ni hatari. Wewe umeona Aliou Dieng yule?
Ogopa.
Hey, yule ni mchezaji kweli, ndio maana anaanza. Waarabu wanakaa nje, anaanza ngozi nyeusi. Asa Roger Alu alikuwa anaanza Raja Casablanca panga pangua. Kama ilivyokuwa kwa Fabrice Ngoma. Kwa hiyo lazima ujue ni mchezaji kweli. Sasa yule Simba wamemkataa, ameenda kumchukua Babakari Sarr.
Amekataa, ameshindwa hela au alishindwa nini?
Experienced player. Sasa hapo sasa ndio namna sasa tumemchukua ambaye ameitwa na scout. Lakini yule ni mchezaji kweli ambaye ile ni quality ya kina, anaanza timu ya taifa ya Togo, ni quality ya kina Ngoma, wa kina Ali Gaucho, wa kina Dieng wenyewe, Roger Alu. Bonge la mchezaji. Na amekuja Esperance sasa hivi, unaona Esperance kidogo imerejea.
Bwana sawa sawa bwana beki mchawi Mike Mzumbe. Lakini kwa kumalizia bwana, si tutarajie kuona hii dabi ikiwa na magoli mengi, kwa maana wakafungana, tukashuhudia labda tano zingine ama 2-3.
Hamna tano, hamna tano sasa hivi. Hamna tano. Dabi yani kutokea mabao mengi hivyo ni mfululizo na kuga mara chache sana.
Lakini watafungana.
Kufungana lazima safari hii. Unajua dabi sasa hivi kidogo imebadilika, sio kama zamani. Unajua dabi kuna kipindi ilikuwa ina kuna kipindi ilikuwa ni sare sana. Cheza sana watu nje ya uwanja. Lakini sasa hivi kidogo hata ndani ya uwanja unaona kabisa hii ni dabi, watu wanatafutana, zinapigwa pasi. Kuna kipindi dabi ile huku kuna dabi fulani hivi ya kina Nsajigwa ile na huko Simba. Yaani ilikuwa ni mapanga tu. Kila saa rafu, kila saa kadi ya njano. Lakini sasa hivi unaona wanacheza kistaarabu. Anatafuta mtu kweli mpaka anafungwa.
So kama sasa ndo kama vile dabi na ile ladha ya dabi ile, kwamba hii dabi inachezwa dabi, ule msuli kama unakosekana hivi.
Unajua nje ya Tanzania. Sisi tunachukulia poa hii dabi ya Tanzania, lakini hii dabi sasa hivi ni kubwa. Kwa hiyo sasa kinachotokea huko nje wanaitamani. Unajua kufika robo finali kwa vilabu viwili Simba na Yanga ni mafanikio ambayo wanatuonea wivu. Yanawatamanisha mataifa mengine kuwa na timu mbili. Hasa iliyoendelea kama Ivory Coast, Nigeria wanaongeza timu moja moja. Na Nigeria ukiangalia kwenye Champions League hawana timu, ni Rivers tu ambayo ipo kombe la shirikisho. Kwa hiyo sasa ambacho kinakuwa kinatokea wanaichukulia kwa ukubwa mkubwa sana hii dabi safari hii. Kwa maana wanaangalia Yanga imefika robo finali, Simba imefika robo finali, na zimetolewa na timu ambazo kubwa Afrika, Ahly na Mamelodi. Kwa hiyo ni dabi ambayo wanaisubiri kwa hamu. Kuna waandishi wengi tu kutoka South Congo washaanza kuulizia jinsi gani ambavyo wanaweza kuja.